Unapaswa kufanya nini?
The disciples of Jesus Christ,
Wanafunzi wa Yesu Kristo
they reached to this level.
walifika kiwango hichi,
They were in a season of darkness.
walikuwa katika majira ya giza.
Jesus had died.
Yesu alikuwa amefariki,
Now he has resurrected.
sasa amefufuka
And he's going back to the Father.
na anarejea kwa baba yake.
I believe there were so many questions in their minds.
Najua kulikuwa na mawazo mengi sana.
It was just recently when we passed through the process of darkness.
Ilikuwa tu ni juzi tumepitia masaa yetu ya giza,
And now you have resurrected.
na sasa umefariki,
Now you have resurrected.
sasa
Fufuka.
umefufuka, samahani,
And you want to go.
na unataka kwenda,
Who are you leaving us with?
unatuacha na nani?
Jesus said to the disciples,
Yesu akawaambia wanafunzi,
I will not leave you like orphans,
sitawaacha kama mayatima,
but I'll give you the helper.
lakini nitawapa msaidizi.
I'll give you the helper.
Nitawapa msaidizi.
Jesus said to the disciples,
Yesu akawaambia wanafunzi,
the Holy Spirit was a promise
Roho Mtakatifu alikuwa ni ahadi
that God had given
ambaye Yesu Mungu alikuwa amepatiana
unto them.
kwao.
And Jesus said to the disciples,
Yesu akawaambia wanafunzi,
I'll ask you to give you another advocate
nitamuomba awape wakili mwingine ambaye atawasaidia.
who will help you. In other words, Jesus was saying, you will not be like orphans.
Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anasema hamtakuwa kama mayatima, mtakuwa na msaidizi.
You will have a helper. John chapter 14,
Yohana 14
verse 15.
mstari wa 15.
If you love me, keep my commands, and I will ask the Father, and he will give you another advocate to help you and be with you forever. The Spirit of truth. The world cannot accept him because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he lives with you and will be in you.
Yohana 14 mstari wake wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Verse 25, and all these I have spoken while still with you, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you.
Mstari wa 25, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambieni.
That Jesus said to the disciples,
Ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi, nitamuomba Baba
I will ask the Father to give you the Holy Spirit.
awape Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will stand as an advocate.
Roho Mtakatifu atasimama kama msaidizi.
The Holy Spirit will be your helper.
Roho Mtakatifu atakuwa kama msaidizi wenu.
He is the Spirit of truth.
Yeye ni Roho wa kweli.
I know each one of us, we are asking ourselves, from here where we are, even as a nation, even as a church, Apostle, which direction do we go to?
Najua kila mmoja wenu tunajiuliza kutoka hapa mahali tulipo, hata kama taifa, kama kanisa, mtume, tunaelekea mwelekeo upi?
You see, the Bible says in the book of Malachi chapter 3 verse 7,
Biblia inasema kitabu cha Malaki 3:7,
God spoke to Malachi and said, go and tell the children of Israel to return to me, and I'll return to them.
Mungu akanena na Malaki akasema, nenda uambie wana wa Israeli wanigeukie, nami nitawarudia.
The time has come for us to go back to the crossroads.
Wakati umewadia kwa sisi kurejea katika mapatano.
The time has come for us to go back
Wakati umefika wa sisi kuregea katika njia zetu.
to our place. Which is our place?
Nafasi yetu ni ipi?
Our place is the place of the Holy Spirit.
Nafasi yetu ni mahali pa Roho Mtakatifu.
It is the place that we were given by our Father.
Ni mahali ambapo tulipatiwa na Baba yetu.
It is going back to the place of our helper.
Ni kuregea katika mahali pa msaidizi wetu.
You see, when you refuse to walk with the helper,
Ukikataa kutembea na msaidizi,
when you refuse to have the helper in you,
ukikataa kuwa na msaidizi ndani yako,
then you will walk like an orphan.
basi utatembea kama yatima.
The Holy Spirit is supposed to be your friend.
Roho Mtakatifu anapaswa kuwa rafiki wako.
The Holy Spirit is supposed to be your friend.
Roho Mtakatifu anapaswa kuwa rafiki wako.
Number one, where there is friendship,
Jambo la kwanza, mahali ambapo kuna uhusiano lazima kuwe na kule kuaminiana.
there must be trust. There must be trust.
Lazima kuwe na kuaminiana.
And we need to understand
Na tunapaswa kuelewa
that the Holy Spirit,
ya kwamba Roho Mtakatifu
who is supposed to be our friend
ambaye anapaswa kuwa rafiki yetu na msaidizi wetu, tunahitaji kuelewa
and our helper, we need to understand his name is the Holy Spirit.
jina lake ni Roho Mtakatifu.
In other words, he is holy.
Kwa maneno mengine, yeye ni mtakatifu.
He is the consuming fire.
Yeye ni moto ulao.
When he comes in your life,
Akija maishani mwako, jambo la kwanza,
number one, he will burn everything,
atateketeza kila kitu,
every impurity in us.
kila uchafu ndani yetu,
Because he cannot stay in us
kwa sababu hawezi kaa ndani yetu wakati yeye ni mtakatifu na kuna dhambi ndani yetu.
when he is holy and there is sin in us. His work, the Holy Spirit,
Kazi yake Roho Mtakatifu
is to burn every impurity in us.
ni kuteketeza kila uchafu ndani yetu.
He comes to take out of the culture.
Anakuja kututoa katika utamaduni.
He comes to take out of the world,
Anakuja kutoa katika ulimwengu
of the worldly behaviors.
wa tabia za kiulimwengu.
The Holy Spirit, the Spirit of truth, he cannot stay in us.
Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, hawezi kaa ndani yetu.
Number one, when our hearts are divided.
Jambo la kwanza, wakati mioyo yetu imechafuka.
If our hearts are divided,
Kama mioyo yetu imetawanyika,
he cannot stay in us.
hawezi kaa ndani yetu.
He is the helper.
Yeye ni msaidizi,
He's been given unto us
amepatianwa kwetu na Mungu.
by God. With the darkness that is in the world today,
Na giza lililoko katika ulimwengu leo,
with the darkness that is in this nation today,
na giza lililoko katika taifa hili leo,
where we look in all corners and we don't see help,
kule ambako tunaangalia makona zote lakini hatuoni usaidizi.
our help can only come from the helper.
Msaada wetu unaweza tu toka kwa msaidizi wetu.
You don't know what to do in your life.
Haujui la kufanya maishani mwako.
Your businesses have collapsed.
Biashara zako zimeanguka.
Nothing is working.
Hakuna kitu kinafanya kazi.
There is fear everywhere.
Kuna hofu kila mahali.
You don't know who to trust.
Hata haujui yule unapaswa kumtumaini.
You don't know who to walk with.
Haujui yule wa kutembea naye.
I came to tell you this day that you have been given the Holy Spirit, the helper, your promise, who has been given by God to you
Nimekuja niwaambieni leo ya kwamba mmepatiwa Roho Mtakatifu, msaidizi, ahadi yenu, ambaye amepatianwa na Mungu kwenu, kuwa msaidizi wenu, kuwa mwelekezi wenu, kuwa mshauri wenu, kuwa mfariji wenu.
to be your helper, to be your guide, to be your counselor, to be your comforter. Even when you are looking at all corners and there is no one to comfort you,
Hata wakati unaangalia pande zote na hakuna mtu wa kumkufariji, hakuna msaada, nimekuja niseme kwetu, tumepatiwa Roho Mtakatifu.
there is no help. I came to say to us, we have been given the Holy Spirit. We have been given the Holy Spirit.
Tumepatiwa Roho Mtakatifu.
We have been given the Holy Spirit.
Tumepatiwa Roho Mtakatifu.
But we need to understand, we must accept the Holy Spirit.
Lakini tunapaswa kuelewa, lazima tumkubali Roho Mtakatifu.
We must accept the Holy Spirit
Lazima tumkubali Roho Mtakatifu achome na ateketeze kila kitu ambacho sio cha kiungu.
to burn and consume everything that is not godly. If we want to see God in our lives, we must be ready to surrender.
Kama tunataka kumwona Mungu maishani wetu, basi lazima tuwe tayari kujisalimisha.
We must be ready to surrender and give him an opportunity to consume every ungodliness, to consume every kind of sin, so that he may walk with us.
Lazima tuwe tayari kujisalimisha na tumpe nafasi ya kuteketeza kila uovu, kuteketeza kila aina ya dhambi, ili atembee pamoja nasi.
It is a place of friendship.
Ni mahali pa urafiki.
He is inviting us back to the table of fellowship.
Anatukaribisha katika meza ya ushirika.
This place of friendship,
Mahali hapa pa ushirika,
it is a place of trust.
ni mahali pa kuaminiana.
You cannot be able to be trusted
Hauwezi kuaminika
if you don't want to die
kama hautaki kufa.
every single day of your life.
Kila siku itwapo leo ya maisha yako, sio mara moja, sio mara mbili kwa mwaka, sio Jumapili, kila siku ya maisha yako
Not once, not once a year, not on Sunday. Every day of your life must be a day of dying.
lazima iwe ni siku yako ya kufa.
You must command yourself to die.
Lazima ujiamrishe kufa.
You must accept to die.
Lazima ukubali kufa,
That you will no longer exist,
ya kwamba sio wewe utaishi tena,
but the Holy Spirit will exist in you.
lakini Roho Mtakatifu ataishi ndani yako.
We see Paul saying,
Aha, na huu tunamwona Paulo akisema, sio mimi niishie tena, lakini Kristo yuaishi ndani yangu.
I no longer live, but Christ lives in me. You must let him work on you.
Lazima umkubalishe afanye kazi ndani yako.
Everything that is ungodly, everything that is of culture,
Kila kitu ambacho sio cha kiungu, kila kitu ambacho ni cha kiutamaduni, lazima umwache akitendee kazi.
you must let him work it out. The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
who is supposed to be your friend,
ambaye anapaswa kuwa rafiki wako, ni wewe umkaribishe.
it is you to invite him. He cannot come in your heart by force.
Hawezi kuja moyoni mwako kwa nguvu,
He cannot force himself in you.
hawezi kujilazimisha ndani yako.
It is you to feel that you need the helper.
Ni wewe uhisi ya kwamba unamhitaji msaidizi.
It is you to feel that I need him to walk with me.
Ni wewe uhisi ya kwamba unamtaka atembee nawe.
He is not another doctrine.
Sio unini?
He is not another doctrine.
Sio udini mwingine.
He is not another doctrine.
Sio udini mwingine.
He is the Lord.
Ni Bwana, ni msaidizi, ni mfariji, ni mshauri,
He is the helper. He is the comforter. He is the counselor. He is the advocate.
ni wakili.
An advocate is the one who speaks on your behalf.
Wakili ni yule ambaye ananena kwa niaba yako.
You might not have an advocate in this world,
Hawezi kuwa na wakili katika hii maisha,
but he's already been given to us
lakini tayari amepatiana kwetu kama mtetezi kwa maisha yako mbele za Bwana.
as an advocate in your life before the Lord. He argues your case before the Lord.
Yeye huwa anajibizana kesi yako mbele za Bwana.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is for those who fear him.
Roho Mtakatifu ni kwa wale wanamhofu.
The Bible says in the book of Psalms 25 verse 14
Inasema katika kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 14 ya kwamba Roho Mtakatifu
that the Holy Spirit is for the ones who fear him.
ni kwa yule ambaye anamuogopa.
When you fear him, you hate the things that he hates.
Unapomhofu unachukia vitu ambavyo anavichukia,
That in every decision that you make,
ya kwamba katika maamuzi yoyote unayoyafanya ni kumheshimu.
it is honoring him. Every decision you make in your life should bring honor unto the Holy Spirit.
Kila maamuzi unachukua kwa maisha yako yanapaswa kuleta heshima kwa Roho Mtakatifu.
Today's church, you don't hear people speaking about the Holy Spirit.
Kanisa la leo, hauwasikii watu wakinena kuhusu Roho Mtakatifu.
We are speaking about everything else.
Tunanena kuhusu kila kitu kingine.
We are speaking about businesses.
Tunanena kuhusu biashara.
We are speaking about enlargement.
Tunanena kuhusu kupanuliwa.
But we don't speak about the Holy Spirit.
Lakini hatuneni kuhusu Roho Mtakatifu.
Galatians 5.
Wagalatia 5.
Let's go there. Galatians chapter 5.
Wagalatia 5.
Galatians chapter 5.
Wagalatia 5.
Galatians chapter 5, verse 16 to 17.
Wagalatia 5 16 mstari wake wa Wagalatia 5:16 na 17.
So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want.
Galatia 5:16 Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hautamani ukishindana na Roho, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnavyotaka.
That the Spirit,
Ya kwamba
the Spirit, the Spirit of God
Roho wa Mungu
is contrary to the flesh.
anapingana na mwili.
The Holy Spirit can never dwell
Roho Mtakatifu hawezi kukaa
where the flesh is exalted.
mahali mwili umeinuliwa.
When we have the Holy Spirit,
Tukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema
the Bible says we will not do whatever we want
hatutafanya kile ambacho tunakitaka,
because we have a master.
kwa sababu tunaye Bwana.
When you embrace the Holy Spirit,
Wakati unamkumbatia Roho Mtakatifu,
your life will no longer be your life again.
maisha yako hayatakuwa maisha yako tena.
He will become the master.
Atakuwa Bwana, atakuwa mfalme,
He will become the king. He will command you what to do.
atakuamrisha la kufanya.
You will not do like the world.
Hautafanya kama ulimwengu.
He will consume the desires of the flesh.
Atateketeza matamanio ya mwili,
Because the flesh
kwa sababu mwili
does not want the Holy Spirit.
haumtaki Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaamrisha ama anahitaji utakatifu.
Because the Holy Spirit is demanding holiness. This place is a place of total surrender.
Mahali hapa ni mahali pa kujisalimisha kamili,
It is not only a place of speaking in tongues,
sio tu mahali pa kunena na ndimi,
but it is a place of surrendering your heart
lakini ni mahali pa kusalimisha moyo wako
and letting him have the opportunity.
na kumruhusu yeye apate nafasi.
Oh, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu,
The Holy Spirit should walk with you.
Roho Mtakatifu anapaswa kutembea nawe.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
cannot permit you
hawezi kukuruhusu ufanye kile ambacho unakitaka.
to do what you want. This place of the Holy Spirit,
Mahali hapa pa Roho Mtakatifu, jambo la tatu
number 3, is a place of transformation.
ni mahali pa kubadilishwa.
Romans 12 verse 2 says,
Warumi 12 mstari wa pili unasema,
do not conform to the pattern of this world,
msigeuzwe kwa miundo ya ulimwengu huu,
but be ye transformed
lakini mbadilishwe nyie
by the renewing of your mind.
kwa kufanywa upya kwa nia zenu.
Where did we leave the Holy Spirit?
Tulimwacha wapi Roho Mtakatifu?
Where did we leave the helper?
Tulimwacha wapi msaidizi?
Why are we walking like orphans?
Kwa nini tunatembea kama mayatima?
Why are we looking around and there is no help for us?
Kwa nini tunatafuta msaada lakini hakuna msaada kwetu?
Because when you leave the helper, now you live like an orphan.
Kwa sababu ukimwacha msaidizi, sasa unaishi kama yatima.
This place of transformation,
Mahali hapa pa kubadilishwa,
he comes to burn
anakuja kuchoma
everything that is not godly.
kila kitu ambacho sio cha kiungu.
Number 2, he comes to strip off
Jambo la pili, anakuja kutoa
every mask that we put upon our lives,
kila veli ambayo tunaweka kwa maisha yetu, kila kifuniko,
every covering, every additional things that we have come to add in our lives.
kila kitu cha muongezo ambacho tumekuja kuongeza maishani mwetu,
He comes to strip them off.
anakuja kuviondoa.
Why?
Kwa nini?
He will never inhabit
Hataishi kamwe
in a place where he does not own.
mahali ambapo hajamiliki.
Yeah. He can never habit
Hawezi kukaa mahali
in a place Where he does not own.
ambapo hajapamiliki.
That is why when you invite him,
Ndio maana unapomkaribisha
you see there are things that are starting to fall off.
unaona kuna vitu vinaanza kuanguka,
There are friends that are starting to fall off.
kuna marafiki wanaanza kuanguka,
There are some relationships that start to fall off.
kuna mahusiano yanaanguka,
There are some relationships that start to fall off.
kuna mahusiano mengine yanaanza kuanguka.
Why?
Kwa nini?
He cannot share your heart
Hawezi kushiriki moyo wako na kitu kingine, na mtu yeyote, mtu yoyote ama chochote ambaye sio wa kiungu, ambacho sio cha kiungu,
with anything else, with anyone else, anyone or anything who is not godly, which is not godly. He will stripe it off.
atakiondoa.
As we tell him to come to bless us,
Tunapomwambia aje atubariki, tunahitaji kuelewa hatabariki kamwe
we need to understand he will never bless that which he did not inspire.
kile ambacho hakutilia.
He will never bless
Hatawahi bariki
anything which he did not inspire.
kile kitu ambacho hakuhamasisha.
He comes to cleanse.
Anakuja kutakasa,
He comes to cleanse until what remains in you
anakuja kutakasa hadi kile ambacho kinabaki ndani yako
is giving glory unto him.
ni kumpa tu utukufu.
That's why he comes to cleanse.
Ndio maana anakuja kutakasa,
That's why he comes to remove some relationships.
ndio maana anakuja kuondoa mahusiano mengine,
So that that which remains in you
ili kile kitu ambacho kimebaki ndani yako
will give glory unto him.
kitampa utukufu.
What is the best thing that you should do?
Ni nini kilicho bora unatakiwa kufanya?
Psalms 139.
Zaburi 139.
Psalms 139.
Zaburi 139.
Let's go there.
Tuende pale Zaburi 139.
I know you are saying, Apostle, I've stayed in this place of cleansing for so long.
Najua unasema mtume, nimekaa mahali hapa pa utakaso sana.
No, not yet.
Hapana, bado.
Yeah, not yet.
Bado.
Not yet.
Bado.
For him to trust you,
Ili yeye akuamini,
for the Holy Spirit to trust you,
ili Roho Mtakatifu akuamini,
he will consume everything.
atateketeza kila kitu, atatoa
He will stripe off every other beauty that you add on yourself.
urembo wowote ambao umejiongeza,
Everything that you are doing, trying to copy the world.
kila kitu ambacho unakifanya ukijaribu kufanya nakala ya ulimwengu, atakitoa.
He will stripe it off. Psalms 139 verse 23 says,
Zaburi 139 mstari wa 23.
Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. See if there is any offensive way in me, and lead me in the way, and lead me in the way everlasting.
Zaburi 139 mstari wa 23. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
This is David.
Huyu ni Daudi.
David is the king.
Daudi ni mfalme.
David has everything.
Daudi ana kila kitu,
But he is praying a prayer
lakini anaomba ombi kwa Bwana, nichunguze e Bwana,
unto the Lord. Search me, O God, and know my heart.
na ujue moyo wangu.
In other words, the Holy Spirit will never accept to stay in somebody's heart who have not invited him.
Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu hatokubali kamwe kukaa katika moyo wa mwanadamu ambaye bado hajamkaribisha.
David is inviting the Holy Spirit.
Daudi anamkaribisha Roho Mtakatifu,
Search my heart
uchunguze moyo wangu
and test me.
na unijaribu,
You know my thoughts.
unajua mawazo yangu,
See if there is any offensive in my heart.
uone kama kuna njia yote iletayo majuto ndani yangu.
As we tell the Holy Spirit
Tunapomwambia Roho Mtakatifu aje maishani mwetu, je, mioyo yetu ni mitakatifu?
to come in our lives, are our hearts holy? David says in Psalms 51 verse 11,
Daudi anasema Zaburi ya 51 mstari wake wa 11,
do not cast me out of your presence.
usiniondoe uweponi mwako,
Do not cast me out of your presence.
Usiniondoe karibu na uso wako.
David understood
Daudi alielewa
that the presence of God
ya kwamba uwepo wa Bwana unamaanisha kila kitu maishani mwake.
means everything in his life. And he is telling the Lord, do not cast me out
Na yeye anamwambia Bwana, usiniondoe,
of your presence.
usinitenge na uso wako.
It is my prayer this day
Ni maombi yangu asubuhi hii
that we shall stand like David
ya kwamba tutasimama kama Daudi na tumwambie, chunguza mioyo yetu
and tell him, search our hearts. Even as we stand to pray for the nation,
hata tunaposimama kuombea taifa.
how are our hearts?
Je, mioyo yetu iko vipi?
Do we hate sin?
Je, tunachukia dhambi?
Have we conformed to the pattern of the world?
Je, tumegeuzwa na miundo ya ulimwengu huu?
Are we speaking like the world?
Je, tunanena kama ulimwengu?
Are we doing like the world?
Je, tunafanya kama ulimwengu?
Have we accepted change?
Je, tumekubali mabadiliko?
The Holy Spirit, the Spirit of truth, when he is in us, we don't live again the life of confusion.
Roho Mtakatifu, Roho wa kweli akiwa ndani yetu, hatuishi tena maisha ya kuchanganyikiwa.
That's why we are asking every single day, what is the Lord telling you about me?
Ndio maana tunauliza kila siku, ni nini Bwana anakuambia kunihusu?
I feel confused.
Ninahisi kuchanganyikiwa.
How do you feel confused when the Holy Spirit is in you?
Je, unahisije kuchanganyikiwa iwapo Roho Mtakatifu yupo ndani yako, na Roho Mtakatifu ni msaidizi, na Roho Mtakatifu ni mwalimu?
And the Holy Spirit is the helper. And the Holy Spirit is the teacher. It is my prayer that this day you will invite him.
Ni maombi yangu ya kwamba leo utamkaribisha, utarejea katika mapatano.
You will go back to the crossroads. You have tried friends.
Umejaribu marafiki, umejaribu urafiki, umejaribu biashara, umejaribu viongozi, umejaribu wanasiasa, lakini hakuna kitu kinafanya kazi.
You have tried friendship. You have tried businesses. You have tried leaders. You have tried politicians. Nothing is working. The only thing that can work, the only thing that can help you is the Holy Spirit.
Kitu tu kinachoweza kufanya kazi, kitu ambacho kinaweza kukusaidia ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Number 3, when the Holy Spirit comes,
Jambo la tatu, Roho Mtakatifu akija
he comes to refine your character.
anakuja kutengeneza tabia yako.
He does not only come to consume, he does not only come to stripe off,
Haji tu kuteketeza, haji tu kuondoa,
but he also comes to refine your character.
lakini anakuja kuboresha tabia zako.
When you are refined,
Wakati umeboreshwa,
when you are refined, your character changes.
tabia zako zinabadilika.
Your character changes.
Tabia yako inabadilika.
Your character changes and takes you to the place of humility.
Tabia yako inabadilika na kukupeleka katika mahali pa unyenyekevu.
When you are refined, you don't talk like the world.
Wakati umeboreshwa, hauneni kama ulimwengu.
When you are refined, you don't talk like your friends.
Wakati umeboreshwa, hauneni kama marafiki.
When you are refined, you don't behave like your friends.
Wakati umeboreshwa, hauna tabia kama za marafiki wako.
When you are refined, you are taken to the place of humility, and every character in you changes.
Wakati umeboreshwa, unapelekwa katika nafasi ya unyenyekevu, na kila tabia ndani yako inabadilika.
You start hating what he hates.
Unaanza kuchukia kile ambacho anakichukia.
You start hating what God hates.
Unaanza kuchukia kile ambacho Mungu anakichukia.
He is the Spirit of truth.
Yeye ni Roho wa kweli,
He brings truth in you.
analeta ukweli ndani yako.
You no longer live a life of lies.
Hauishi tena maisha ya uongo.
You don't copy the world.
Hauna nakala ama hauna akili ulimwengu.
You are already transformed.
Wewe tayari umebadilishwa.
You don't live a life of somebody else.
Hauishi maisha ya mtu mwingine.
The Holy Spirit comes to change the character.
Roho Mtakatifu huja kubadilisha tabia.
The Holy Spirit comes to change your life.
Roho Mtakatifu huja kubadilisha maisha yako.
The Holy Spirit changes the way you think.
Roho Mtakatifu huja kubadilisha jinsi unafikiri.
The Holy Spirit changes the way you do things.
Roho Mtakatifu huja kubadilisha vile unafanya mambo.
The Holy Spirit changes the way you talk.
Roho Mtakatifu hubadilisha jinsi unavyonena.
When the Holy Spirit comes in you
Roho Mtakatifu akikujilia
and changes you to become a new person,
na akubadilishe uwe mtu mpya.
the world in you is taken out.
Udunia ulio ndani yako unaondolewa,
That when people even do things, the wrong things for in you,
ya kwamba hata watu wakikukosea
You don't say ati nĩtũkuonana.
Hausemi eti tutaonana.
Eh? Ngwamba njige Jesu ũcio thĩ.
Eti nitamweka Yesu kwanza chini,
Nyambe kũhũrĩre nĩ ũgũcoka ũmenye.
nikupige kwanza ndio ujue.
When the Holy Spirit comes
Wakati Roho Mtakatifu amekujilia
and dwells in you,
na yuaishi ndani yako,
the character changes.
tabia zinabadilika.
If you look in your life
Ukiangalia maisha yako
and you see you are just behaving the way you used to behave when you are not saved,
na uone haujabadilika vile ulikuwa unafanya kabla ya kuokoka, basi hivyo ni kukuambia bado haujajisalimisha.
that tells you you have not surrendered. Exodus chapter 3 says
Kutoka 3 inasema
that Moses has taken the sheep of Jethro to the mountain.
ya kwamba Musa amepeleka kundi za kondoo wa Yethro mlimani.
He is all alone.
Yeye yupo peke yake, ako peke yake,
He is all alone. He is staying in the house of Jethro
anakaa katika nyumba ya Yethro kwa miaka 40.
for 40 years. But this particular day, the Bible says, he went to the other side of Mount Horeb.
Lakini siku hii haswa Biblia inasema akaenda upande ule mwingine wa mlima Horebu.
Tell your neighbor, we thank God you are in Mount Horeb.
Aha, mwambie jirani yako shukuru Mungu upo mlima Horebu.
Tell your neighbor, today is today.
Mwambie jirani yako leo ni leo.
Tell your neighbor, today is today.
Mwambie jirani yako leo ni leo.
Thank God you are in Mount Horeb, the place of change.
Shukuru Mungu upo mlima Horebu, mahali pa mabadiliko.
Tell your neighbor, the place of change.
Mwambie jirani mahali pa mabadiliko.
Tell your neighbor, the place of change.
Mwambie jirani mahali pa mabadiliko.
Tell your neighbor, the place of change.
Mwambie jirani mahali pa mabadiliko.
I have seen God changing people.
Ala. Nimemwona Mungu akibadilisha watu.
Starting from my interpreter.
Akianza na mkalimani,
Beautifying her.
akimrembesha, glory to God.
Beautifying her.
Akimrembesha.
I have seen God in this ministry changing people.
Nimemwona Mungu kwenye mlima huu akibadilisha watu.
Tell your neighbor, this is a place of change.
Mwambie jirani yako hapa ni mahali pa kubadilika.
Tell your neighbor, this is a place of change.
Mwambie jirani yako hapa ni mahali pa kubadilika.
When you are in Mount Horeb, change is a must.
Ukiwa mlima Horebu, kubadilishwa ni lazima.
Change is a must.
Kubadilika ni lazima. Amen.
Oh yeah. The character changes.
Tabia hubadilika.
The way you behave changes.
Tabia zako zinabadilika.
The way you dress changes.
Jinsi unavaa unabadilika.
You become another person.
Unakuwa mtu mwingine.
He is in Mount Horeb.
Yupo mlima Horebu, anaona kijiti kinawaka, anasema nitasongea.
He sees the burning bush. He says, I will draw closer. I told us the Holy Spirit does not force himself.
Niliwaambieni Roho Mtakatifu hajilazimishi.
Oh yeah. Even if we lay hands on you,
Hata tukikuwekelea mikono,
if you do not want to accept him
kama hautaki kumkubali
to stay in you,
akae ndani yako,
no matter how much we pray for you, no matter how much we lay hands on you,
haijalishi tutakuombea kiasi kipi, haijalishi tutakuwekelea mikono namna gani, haitafanya chochote.
it will not do anything. We can pray for you.
Tunaweza kukuombea.
You roll down.
Aha, umbingiritike, uinuke, lakini bado wewe ni yule yule tu mtu.
You rise up. But the same, same person. The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu,
I said, he changes the character.
nimesema yeye hubadilisha tabia, anaondoa,
He strips off. He strips off everything else that we have put on ourselves.
anavua kila kitu kingine ambacho tumejivalisha, anatakasa kila aina ya dhambi, dhambi ambazo tunaficha, hizo dhambi za binafsi, hizo dhambi za siri ambazo hamna ajuae, anakuja kututakasa.
He cleanses every kind of sin. The sins that we hide. Those personal sins. Those sacred sins that nobody knows. He comes and cleanses us. He sees the burning bush.
Anaona kijiti kinawaka, anajiambia nitajongea karibu na nione kwa nini kile kijiti kinachomeka.
He says to himself, I am going to draw closer and see why the bush is burning. And when he started walking
Alipokuwa anasongea
to the burning bush, which is the presence of God, the Bible says that God called him,
akikaribia kile kijiti ambacho ni uweponi mwa Bwana, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuita Musa, Musa,
Moses, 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 where you are standing is holy ground.
Musa, Musa. Mahali ukanyagapo ni nchi takatifu.
You cannot walk with the Holy Spirit.
Hauwezi kutembea na Roho Mtakatifu.
You cannot walk with the Holy Spirit.
Hauwezi kutembea na Roho Mtakatifu
And he is not pointing at you
na hakunyoshei kidole.
the areas that you need to change.
Hanyoshei kidole maeneo ambayo unapaswa ubadilishe.
Oh yeah. He will keep pointing.
Ataendelea tu kunyosha kidole.
He will keep pointing.
Atanyosha tu kidole.
He will keep pointing.
Atanyosha tu kidole.
He will keep pointing.
Atanyosha kidole.
Because he is true.
Kwa sababu yeye ni kweli, ni roho wa kweli.
He is a spirit of truth. He cannot stay together with sin.
Hawezi kukaa pamoja na dhambi.
God says to Moses, this is holy ground.
Mungu akamwambia Musa, hapa ni nchi takatifu, vivue viatu vyako.
Remove your sandals. The presence of God, the Holy Spirit of God, is telling Moses, something is wrong with you.
Aha, uwepo wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Mungu anamwambia Musa, kuna jambo tatizo mbaya na wewe.
Even if you have lived in the house of Jethro
Hata kama umekaa kwa nyumba ya Yethro kwa miaka 40, hata kama umekuwa jangwani kwa miaka 40,
for 40 years, even if you have been in the desert for 40 years, there is something that has never changed.
kuna kitu hakijawahi kubadilika.
You can be in the praise team.
Unaweza kuwa kwenye kikundi cha sifa, unaweza kuwa hata kiongozi, hata unaweza kuwa mtume,
You can be a reader. You can be an apostle. You can be a bishop.
unaweza kuwa askofu, unaweza kuwa unahubiri, unaweza kuwa shemasi, unaweza kuwa hata mwombezi.
You can be preaching. You can be an usher. You can be an intercessor. But something is wrong somewhere.
Lakini kuna jambo tatizo, kuna tatizo mahali.
And that is why the Lord called us here
Ndio maana Mungu alituita hapa atuambie, hii ni siku ya kubadilishwa, hii ni siku ya mabadiliko, hii ni siku ya mabadiliko.
to tell us this is the day of change. This is the day of change. This is the day of change. Our lives must change.
Maisha yetu lazima yabadilike, maisha yetu lazima yabadilike, maisha yetu lazima yabadilike.
Our life must change. Our lives must change. The best thing that God can give you
Aha, kitu kibora ambacho Bwana anaweza kukupa sio gari, kwa sababu magari huja
is not a car. Because cars come and they are destroyed.
na yanaharibika.
Not a big house.
Sio nyumba kubwa, kwa sababu manyumba yanajengwa na hakuna amani kwa yale manyumba.
Because houses are built and there is no peace in those houses. But when he gives you the Holy Spirit, when the Holy Spirit dwells in you, then you have everything.
Lakini akikupa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, basi una kila kitu, una kila kitu.
You have everything. He becomes a helper.
Anakuwa msaidizi, anakuwa mshauri, anakuwa mwalimu,
He becomes a counselor. He becomes a teacher. He becomes an advocate.
anakuwa mtetezi, anakuwa hata wa kukuongoza.
He becomes your guide. You will never be confused.
Hautachanganyikiwa kamwe.
Why aren't people able to embrace the Holy Spirit?
Kwa nini watu hawana uwezo wa kukumbatia Roho Mtakatifu?
Because they feel they have got a lot of wounds.
Sababu wanahisi wako na vidonda vingi,
They feel they have gone through a lot of shame.
wanahisi wamepitia aibu nyingi.
The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu.
number 4, can never dwell in a heart that does not have honesty.
Aha. Jambo la nne, Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa moyo ambao hauna ukweli ama uaminifu.
So you must be ready to surrender.
Lazima uwe tayari kujisalimisha.
You must be honest
Lazima uwe mwaminifu katika uwepo wa Bwana.
in the presence of God. You must be honest.
Lazima uwe mwaminifu.
You must stop covering your shame.
Lazima uache kufunika aibu yako.
You must stop covering the wounds of the past.
Lazima uache kufunika vidonda vya kale.
You must stand in his presence
Lazima usimame uweponi mwake.
with honesty and say, this is who I am.
Usimame kwa kweli na useme, hivi ndivyo nilivyo.
This is what I'm suffering from.
Hiki ndicho kinachonisumbua.
You invite him. It is when you invite him, that is when he heals those wounds.
Umkaribishe. Ni utakapomkaribisha, hapo ndipo ataviponya vile vidonda.
It is when you invite him, that is when he removes that shame.
Ni wakati utamkaribisha, hapo ndipo ataondoa ile aibu.
The Holy Spirit should not be a stranger.
Roho Mtakatifu hapaswi kuwa mgeni,
He is supposed to be your friend.
anapaswa kuwa rafiki wako, hata wakati uendapo sokoni, hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa unakoga, hata ukiwa kazini, anapaswa kuwa rafiki wako.
Even when you are going to the market, even when you are in your house, even when you are taking a shower, even at the place of work, he is supposed to be your friend. When he becomes your friend, understand the way he speaks.
Akifanyika rafiki yako, basi elewa njia anayotumia akinena.
The Holy Spirit does not shout.
Roho Mtakatifu hapigi kelele, ananong'ona.
He whispers. A person who is your friend,
Mtu ambaye ni rafiki wako hauhitaji Martin, yeye haupaswi kufanya hivyo.
you don't need to shout. Martin, you don't need to shout. Even when I speak with my eyes, he will know I'm speaking.
Hata nikinena na macho yangu atajua, utajua ninanena.
He does not need to shout because he's already become your friend.
Hahitaji kupiga mayowe kwa sababu tayari amefanyika rafiki yako.
He has already become your companion.
Tayari amefanyika mmoja wako.
When he is grieving, you will know he is grieving.
Wakati anaomboleza, utajua yuaomboleza.
When things are not okay, deep down in your spirit, you will know things are not okay.
Wakati mambo sio sawa, katika kilindi kwa moyo wako utajua mambo sio sawa.
Eh? He does not need to shout for you.
Na hahitaji kupiga kelele ili usikie.
He's your friend.
Yeye ni rafiki yako.
If somebody is your friend, do you need to shout?
Kama mtu ni rafiki wako, basi unahitaji kupiga kelele kweli?
You know how he speaks.
Unajua jinsi ananenavyo, unajua hata ishara zake.
You know his signs. When I look at Monica, Monica knows even when I'm angry.
Ninapomwangalia Monica, ninajua hata wakati amekasirika, ninajua kile ambacho anakisema kwa sababu tumekaa kwa pamoja.
He knows what I'm saying because we have stayed together. So when the Holy Spirit is your friend, when he is your friend, you know the language.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa rafiki wako, akiwa rafiki yako, unajua ni lugha.
You know the language.
Unajua lugha.
It's my prayer this day that you will desire the Holy Spirit
Ni maombi yangu leo ya kwamba utamtamani Roho Mtakatifu zaidi ya kitu kingine.
more than anything else. Moses, remove your sandals.
Musa, vivue viatu vyako.
The place where you are is the holy ground.
Mahali ulipo ni nchi takatifu.
God is telling Moses, this place, the place of the presence, is for the holy people.
Mungu anamwambia Musa, mahali hapa, mahali pa uwepo ni kwa watu watakatifu.
I say to us, you can be in the church 40 years like Moses, but you have not changed.
Nimesema kwetu, unaweza kuwa kanisani miaka 40 kama Musa, lakini haujabadilika.
You can be in the praise team 10 years, but you have not changed.
Unaweza kuwa kwenye kikundi cha sifa miaka 10, lakini haujabadilika.
Because when you don't embrace the Holy Spirit, you live an ordinary life.
Kwa sababu usipomkumbatia Roho Mtakatifu, unaishi maisha ya kawaida.
You live a normal life.
Unaishi maisha ya kawaida.
Somebody say hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. You can work in Mount Horeb
Unaweza fanya kazi mlima Horebu na ubaki vile vile.
and it remains the same. Oh yeah. Moses is working in the house of Jethro.
Musa anafanya kazi kwa nyumba ya Yethro.
He is a shepherd
Yeye ni mchungaji.
for 40 years.
Kwa miaka 40
He is shepherding the flock of Jethro.
analinda kundi za Yethro.
He is living with the priest.
Anaishi na kuhani.
But Moses has never changed.
Lakini Musa hajawahi kubadilika.
He is a man of anger.
Yeye ni mtu wa hasira.
He is a murderer.
Yeye ni muuaji.
So staying in Mount Horeb, working in Mount Horeb, sacrificing yourself in Mount Horeb does not make you to change.
Kwa hiyo kukaa mlima Horebu, kufanya kazi mlima Horebu, ukijitoa mlima Horebu haikufanyi wewe ubadilike.
What makes you to change is to accept the Holy Spirit.
Kile ambacho hukubadilisha ni kumkubali Roho Mtakatifu.
It is when you tell the Holy Spirit, come and work in me.
Ni wakati utamwambia Roho Mtakatifu, njoo na unifanyie kazi.
Giving your finances, paying your tithe, does not make you a friend of the Holy Spirit.
Kutoa fedha zako, kulipa fungu la kumi, huko hakukufanyi rafiki wa Roho Mtakatifu.
Even thieves, they are paying their tithe.
Hata wezi wanalipa fungu la kumi, hata Waislamu wanalipa fungu la kumi.
Even Muslims, they are paying their tithe. What makes you a friend of the Holy Spirit?
Kile ambacho kufanya rafiki wa Roho Mtakatifu ni wakati unamkaribisha, alafu unaanza kuifanyia kazi.
It is when you invite him, then you start working for it. Hey, somebody who is in the wilderness for 40 years,
Mtu ambaye yuko nyikani kwa miaka 40
but has never dealt with his heart.
lakini bado hajawahi kushughulikia ama kufanyia kazi moyo wake.
God is seeing a man of anger.
Mungu anamuona mtu wa hasira, vitu vidogo.
Something small. You are full of anger.
Wewe umejawa na hasira.
Just something small.
Kitu tu kidogo umekasirika na umeenda.
You are annoyed and you have gone. Something small.
Kitu tu kidogo unaondoka na kwenda.
You are leaving and going. Something small.
Kitu tu kidogo unaondoka na unaenda.
You are quitting and you are going. When you have the Holy Spirit, then you will have patience in you.
Wakati uko na Roho Mtakatifu, basi utakuwa na kule kuvumilia ndani yako.
Why are people moving from this church to another?
Kwa nini watu wanaondoka kanisa moja hadi nyingine?
Why are people leaving this friendship and another?
Kwa nini watu wanatoka uhusiano huu hadi mwingine?
Because the Holy Spirit, the helper, the companion, is not in them.
Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye ni mwenzi, hayuko ndani yao.
Because when the Holy Spirit is in you, the helper, he will help you to forgive.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, msaidizi atakusaidia kusamehe.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Why is the church so bitter?
Kwa nini kanisa lina machungu sana?
You can't differentiate a person who is saved and a person of the world.
Hauwezi kutofautisha mtu ambaye ameokoka na mtu wa ulimwengu.
The messages you write to one another,
Yale zile Ujumbe mnaandikiana.
Somebody has done something small.
Mtu amefanya kitu kidogo.
The messages that you write, the insults that you send through WhatsApp and messages, it tells something is wrong.
Ujumbe ambao mnaandika, matusi unatuma kupitia WhatsApp na maujumbe, inasema ama inatuambia kwamba kuna tatizo mahali.
The helper is no longer there.
Msaidizi Hayupo pale tena.
The counselor is no longer there.
Mshauri hayuko pale tena.
The comforter is no longer there.
Yule mfariji hayupo pale tena.
The teacher is no longer there.
Mwalimu hayuko tena.
Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Oh Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Oh Lord, have your way. The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
helps us.
hutusaidia.
Romans chapter 8,
Warumi 8,
verse 26.
Warumi 8 mstari wake wa 26.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
helps us
hutusaidia
in the area of our prayers.
katika maeneo ya uombezi wetu.
He helps us.
Anatusaidia.
He teaches us
Huwa anatufunza
on what we ought to pray for.
kwa kile ambacho yatupasa tuombee.
Read for us.
Warumi 8 mstari wake wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu hutufunza
teaches us what we ought to pray for.
kile ambacho tunapaswa kukiombea.
He is our helper, even in the place of prayer.
Yeye ni msaidizi wetu, hata katika maeneo ya maombi,
For us to pray with power.
ili sisi tuombe kwa nguvu, ili tuombe kwa nguvu na tupokee majibu ya maombi yetu, ili sisi tuombe
For us to pray with power. And to receive answers of our prayers. For us to pray and receive answers, we need to invite the Holy Spirit.
na tuyapokee majibu. Tunahitaji kumkaribisha Roho Mtakatifu.
If you find you pray for 5 minutes
Ukipata unaomba dakika 5 na unakauka, dakika 10,
and you are dry, 10 minutes, it means the Holy Spirit is not in you.
ina maana Roho Mtakatifu hayumo ndani yako.
Because He is the one
kwa sababu ndio yeye
who teaches us what we need to pray for.
ambaye hutufunza kile ambacho yatupaswa tuombe.
He prays in us.
Anaomba ndani yetu.
He prays in us with groanings and supplication.
Anaomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Those wrong days, in a place of prayer, like this one, the way we are,
Hizo siku za kale, mahali pa maombi kama hapa, jinsi tulivyo,
you would hear groanings.
ungesikia kule kuugua.
You would hear groanings.
Ungesikia kuugua.
And nobody is even able to count the hours they are praying.
Na hata hakuna mtu angeweza kuhesabu masaa ambayo wamefanya maombezi.
Because it is not them who are praying.
Sababu sio wao wanaomba.
It is the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
The moment we left the Holy Spirit and we started moving without the helper,
Wakati tulimwacha Roho Mtakatifu na tukaanza kutembea bila msaidizi, basi hata vile tunavyoomba inaonyesha hayuko ndani yetu.
even the way we pray, it shows he is not in us. This is the day to invite him
Hii ni siku ya kumkaribisha ndani yetu,
in us, to deal with everything that is not godly.
kushughulikia kila kitu ambacho sio cha kiungu.
You are not supposed to be a slave.
Haupaswi kuwa mtumwa.
He is an advocate.
Yeye ni mtetezi.
He is the comforter.
Yeye ni mfariji.
He is supposed to be a companion.
Anapaswa kuwa mwenzi.
The Holy Spirit should not be a stranger.
Roho Mtakatifu hapaswi kuwa mgeni.
The Holy Spirit refuses the mind of God.
Roho Mtakatifu hukataa mawazo ya Mungu.
The Holy Spirit
Roho
the mind of God.
Samahani, Roho Mtakatifu hufafanua mawazo ya Mungu.
The reason as to why we are saying we don't know what to do next, it is because the Holy Spirit does not have an opportunity in us to reveal the things of the kingdom.
Sababu ambayo tunasema hatujui kile tunafanya wakati mwingine ni kwa sababu Roho Mtakatifu hana nafasi ndani yetu Hakufunua ama kufafanua mambo ya ulimwengu, ya ufalme, kwa sababu unapaswa kupata ufunuo wa maisha yako, wa watoto wako, wa biashara yako, ufunuo wa huduma yako kupitia Roho Mtakatifu.
Because you are supposed to get the revelation of your own life, of your children, of your business, of your ministry, through the Holy Spirit. But we have stayed outside there.
Lakini tumekaa nje pale,
We are comfortable in the shallow waters.
tumestareheka katika maji ya pale chini,
Because where the Holy Spirit is,
kwa sababu mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo lazima
you must go deeper and deeper and deeper and deeper in the Holy Spirit.
uingie kilindini na kilindini na kilindini katika Roho Mtakatifu.
He is telling Moses, Moses, your character is not right.
Anamwambia Musa, Musa, tabia zako sio sawa.
There are things that need to change.
Aha, kuna vitu vinapaswa kubadilika.
When we refuse the Holy Spirit, then we will not have the shield.
Tukimkataa Roho Mtakatifu, basi hatutakuwa na ngao, hatutakuwa na ulinzi.
We will not have the protection. We will just be moving up and down.
Tutakuwa tunatoka tunasonga hapa kule, na aina yoyote ya mawimbi inatushusha.
And any kind of storm, it brings us down. It is the Holy Spirit
Ni Roho Mtakatifu
who comes to lift us
ambaye huja kutuinua
when we are so broken.
wakati tumevunjika sana.
It is the Holy Spirit who comes to lift us,
Ni Roho Mtakatifu ambaye huja kutuinua,
who takes our cries
ambaye huchukua vilio vyetu
and take them to our Father.
na kutupeleka ama kuvipeleka hivyo vilio kwa Baba yetu.
He takes your broken heart
Anachukua moyo wako uliovunjika na anaupeleka kwa Baba.
and takes it to the Father. The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
That's why the devil does not want the church
Ndio maana shetani halitaki kanisa
to have the Holy Spirit.
liwe na Roho Mtakatifu.
That's why he's working day and night
Ndio maana anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba Roho Mtakatifu msaidizi hayupo ndani yetu.
to make sure that the Holy Spirit, the helper, is not in us. We are living a life of sin.
Tunaishi maisha ya dhambi,
We are living a life of don't care.
tunaishi maisha ya kutojali, hatujali nini kinafanyika,
We don't care what is happening. We are comfortable.
Tumestareheka tu, hatujali.
We don't care. Verse 26 of John chapter 14 says,
Yohana 14:26 inasema,
but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you.
Yohana 14 mstari wake 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
He is the teacher,
Yeye ni mwalimu, Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. When we don't have him in us,
Wakati hatuyuko naye ndani yetu, tutatafuta mwalimu mwingine.
we will look for any other teacher. We will go asking other people to teach us, to tell us what to do.
Hatutaanza tena kuuliza kila mtu atufunze, atuambie kile atupaswe kufanya.
But Jesus is saying to the disciples, when the Holy Spirit
Lakini Yesu anasema kwa wanafunzi, wakati Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, hatakuwa tu mtetezi,
will be in you, he will not only be an advocate, but he will also teach you.
lakini pia atakufunza.
He will not only teach you, but he will also remind you.
Sio tu kukufunza, lakini pia atakukumbusha
Even where you have forgotten,
hata mahali umesahau,
he will remind you.
atakukumbusha.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu,
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
It is my prayer this day
Ni maombi yetu leo
that you lift up your voice to God.
ya kwamba utainua sauti yako kwa Mungu.
You have tried friends.
Umewajaribu marafiki, haifanyi kazi.
It's not working.
You have tried the relationships.
Umejaribu uhusiano, haufanyi kazi.
It's not working. You have tried governments.
Umejaribu serikali, haifanyi kazi.
It's not working. You have tried your governor.
Umejaribu hata gavana wako, hakuna kitu kinafanyika.
Nothing is working. This day,
Leo hii
try the Holy Spirit.
mjaribu Roho Mtakatifu.
Try the Holy Spirit.
Mjaribu Roho Mtakatifu na atakusaidia.
And he will help you. John chapter 16.
Yohana 16.
As we wind up to pray.
Tunapomalizia tuombe.
John chapter 16, verse 13.
Yohana 16 Mstari wake wa 13.
But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all the truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come.
Yohana 16 mstari wake wa 13, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
The Holy Spirit will guide you
Roho Mtakatifu atakuongoza kwa ukweli wote.
in all truth. He will not speak of his own.
Hatanena vile tu anataka.
He will speak of what he hears from the Father.
Atanena kile ambacho anakisikia kutoka kwa Baba.
It is my prayer this day.
Ni maombi yangu leo hii.
It is my prayer this day that we shall invite him
Ni maombi yangu leo ya kwamba tutamkaribisha kwa maisha yetu,
in our lives. Because it is only in the Spirit of the living God
kwa sababu ni katika tu Roho wa Bwana aishie
we will understand what will come.
tutaelewa kile ambacho kitakuja.
He will bring the revelation.
Ataleta ufunuo.
He will reveal that which is in the mind of God.
Atafunua kile ambacho kipo katika mawazo ya Mungu.
When we look at our lives today
Tunapoangalia maisha yetu leo
and we see the things that are happening in us,
na tuone vitu ambavyo vinafanyika ndani yetu, kila wakati tunajiuliza,
we are always asking ourselves, hey, ndekorire haha atia?
nilijipata hapa namna gani?
Hey, ndakinyire haha atia?
Hapa nilifika aje?
Kĩũndũ gĩkĩ kĩangorire atĩa?
Hii kitu ilinipata aje?
Ũndũ ũyũ wahanĩkire atĩa mũtũrĩre-inĩ wakwa?
Hiki kitu kilifanyikaje katika maisha yangu?
Gwathire atĩa ndĩ mũhonoku?
Kwani kuliendaje nikiwa nimeokoka?
Ngĩgwa ũũ ngwĩte.
Nikaanguka jinsi nimeanguka.
Gwathire atĩa ndĩ mũhonoku?
Kwani kulifanyika nini venye nimeokoka?
Ngĩciara nginya ndĩ mũhonoku.
Nikazaa hata nikiwa nimeokoka.
Gwathire atĩa ũũ ndĩ mũhonoku?
Kwani kulifanyikaje nikiwa tu nimeokoka?
Ngĩambĩrĩria gũtuĩka mũndũ wa maheni.
Nikaanza tu kuwa mtu wa uongo.
Gwathire ũũ atĩa ndĩ mũhonoku?
Kuliendaje nikiwa tu nimeokoka?
Ngĩambĩrĩria gũtuĩka mũndũ wa njambanio.
Nikaanza kuwa mtu wa kuaibishana.
Gwathire atĩa ndĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku?
Kwani nini kilichofanyika nilivyokoka?
Ngĩremwo nĩ mahoya.
Nikashindwa kuomba.
Because the way, the language of the Spirit
Kwa sababu lugha ya rohoni ni maombi.
is prayer. Write that and never forget.
Andika hivyo na usije ukasahau.
The language of the Holy Spirit
Lugha ya Roho Mtakatifu ni maombi.
is prayer. And when you find yourself,
Na unapojikuta
you are drifting from the place of prayer.
unaondokea katika mahali pa maombi,
You are fasting, you cannot be able to fast.
ulikuwa unafunga, sasa hauwezi kufunga tena.
You are going to the prayer mountain, you don't want to go again.
Ulikuwa unaenda mlimani, lakini sasa hutaki tena.
You are praying for hours, now you are not able to pray.
Ulikuwa unaomba masaa, sasa hauwezi kuomba tena.
The problem is one: the Holy Spirit.
Tatizo ni moja, Roho Mtakatifu.
I told us he does not bless anything that he has not initiated.
Niliwaambieni habariki kitu ambacho hajahamasisha.
And the church today is speaking so much
Na kanisa leo inaongea sana
than prayer.
kuliko maombi.
Yeah. Even those who have come to pray in Mount Horeb,
Hata wale ambao wamekuja kuomba hapa mlimani,
you can look at your life and see
unaweza kuiangalia maisha yako na uone
you are using a lot of time speaking
unatumia muda mwingi sana ukiongea
more than praying.
zaidi ya kuomba.
Yes, you are in the mountain, but you are using a lot of time in your phone.
Ndio uko mlimani, lakini unatumia muda mwingi sana kwenye simu yako.
You are using a lot of time in the dormitory speaking.
Unatumia muda wako mwingi sana ukiwa kwenye bweni unanena.
You have come to fast for 3 days.
Umekuja kufunga siku 3.
But 80% of your time
Lakini 80% ya muda wako ni kuongea.
is speaking. You are in phone, WhatsApp, everywhere,
Upo kwenye simu, uko kwenye WhatsApp, uko kila mahali,
but you are still in the mountain.
lakini bado upo mlimani.
When you are supposed to switch your phone off,
Aha, wakati unapaswa hata kuwa umezima simu yako, kwa sababu ni wakati wako na Mungu.
because it is your time with God, that is the time you are telling everybody you are in the mountain.
Huo ndio wakati unamwimbia kila mtu ya kwamba upo mlimani.
That is the time you are calling everybody and you are telling them you want to pray for them.
Huo ndio wakati unapigia kila mtu unawaambia unataka kuwaombea.
The Spirit of truth.
Roho wa kweli,
That you don't lie to yourself any longer.
ya kwamba usijidanganye tena.
He guides you.
Anakuongoza, anakupa ufunuo, anabadilisha tabia yako, anaondoa kila kitu ambacho sio cha kiungu,
He gives you revelation. He changes your character. He removes everything that is not of God. He takes you out of becoming a slave.
anakutoa katika nafasi ya kuwa mtumwa.
It is in the book of Galatians chapter 5
Ni kitabu cha Wagalatia 5 ya kwamba hamjaitwa muwe watumwa.
that you are not called to be a slave. You are not supposed to be a slave.
Haupaswi kuwa mtumwa.
You are not supposed to be a slave.
Haupaswi kuwa mtumwa.
Open your Bible in the book of Galatians chapter 5
Kitabu ni cha Wagalatia 5
so that we can wind up.
ili tumalizie.
Read for us Galatians chapter 5
Wagalatia 5
and verse 16.
mstari wake wa 16.
So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want.
Aha, Wagalatia 5 mstari wake wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnavyotaka.
You are not supposed to be a slave.
Hampaswi kuwa mtumwa.
Yeah. A slave of the flesh.
Aha, mtumwa wa mwili,
A slave of sin.
mtumwa wa dhambi.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
comes to drive out
huja kutoa kila aina ya dhambi.
every kind of sin. If you find yourself as a Christian
Ukijipata kama Mkristo
behaving the way you used to behave,
ukiwa na tabia zile ambazo ulikuwa nazo, uko tu pale unazunguka, ukikaa tu pale, uko kanisani unatumika, lakini bado unang'ang'ana na dhambi.
you are still there rotating around, staying there. You are in the church, you are serving, but still struggling with the sin. It is because we have refused
Ni kwa sababu umekataa
to totally surrender,
kujisalimisha kabisa,
to let him to consume.
kumwacha ateketeze.
When you have a friend that you love,
Ukiwa na rafiki umpendaye,
you work out that relationship.
unafanyia kazi ule uhusiano.
You don't want that relationship to be broken.
Hautaki huo uhusiano uharibike ama uvunjike.
And today we have a church
Na leo tunalo kanisa
that is worried about the worldly relationships,
ambalo linajishughulisha sana na mahusiano ya kiulimwengu,
but it is not worried about the Holy Spirit.
lakini haina shughuli na Roho Mtakatifu.
When you don't have the Holy Spirit,
Wakati hauna Roho Mtakatifu, unaishi kama yatima.
you live like an orphan. Any orphan
Aha, yatima yoyote
does not have a helper
hana msaidizi.
when the storms creeps in.
Aha, wakati dhoruba inampiga.
The reason as to why we are drawing back,
Sababu ambayo tunarudi nyuma,
the reason as to why we are quitting,
sababu ambayo inafanya tuondokee,
the reason as to why we are drifting when storms come,
sababu ambayo tunaondoka wakati dhoruba imefika,
it is because we don't have the one to help us to stand.
ni kwa sababu hatuna yeye ambaye anapaswa kutusaidia kusimama.
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadraki, Meshaki na Abednego
in the midst of fire,
katikati ya moto
they could not be consumed
hawangeteketezwa
because the fire is in them.
kwa sababu moto umo ndani yao.
The fire is walking with them.
Moto unatembea nao.
So they could not be consumed.
Kwa hiyo hawangeteketezwa.
Today we have a weak church
Leo tuna kanisa linyonge
because we left the Holy Spirit.
kwa sababu tulimtelekeza Roho Mtakatifu.
Let us go back to the crossroads
Wacha turejee katika njia panda
and look for those ancient paths.
na tutafute zile njia za kale.
Jeremiah 6 verse 16 says so,
Yeremia 16 inasema
that let us go back to the crossroads
ya kwamba turejee katika njia panda
and ask for the ancient paths
na tuulize njia za makutano
and pass through those ancient paths,
na tupite katika zile njia
and our lives will be okay.
na maisha yetu yatakuwa sawa.
Rise up on your feet.
Tuinuke kwa miguu.
I know people have been asking themselves,
Unajua watu wamekuwa wakijiuliza,
gwathire atia ngĩremwo nĩ kũhoya?
kwani ni nini kilifanyika nikashindwa kuomba?
Roho Mũtheru angĩgũteithagia atĩa kũhoyaga
Roho Mtakatifu anaweza kuwaje atakusaidia kuomba
na nĩ wetĩkĩrire mehia?
na wewe ulikubali dhambi?
Harĩ andũ maracukana wĩ hau thĩinĩ, harĩ andũ maramenana wĩ hau thĩinĩ.
Wewe kuna watu wanasengenyana uko hapo, mahali watu wanachukiana uko hapo.
Jesus is saying to the disciples
Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba Roho Mtakatifu
that the Holy Spirit will not speak the things of his own,
hatanena mambo yake mwenyewe,
but he will speak of what the Holy Spirit is saying.
lakini atanena kile ambacho Roho Mtakatifu anakisema, kile Mungu anakisema atatuonyesha.
What God is saying, he will reveal it to us. He will go to the Father and bring unto us that which is in the heart of God.
Ataenda kwa Baba na atuletee kile ambacho kipo katika moyo wa Mungu.
Are you feeling discouraged?
Je, unahisi umevunjika moyo?
The Holy Spirit is the comforter.
Roho Mtakatifu ni mfariji.
Are you feeling confused?
Je, unahisi kuchanganyikiwa?
The Holy Spirit is the counselor.
Roho Mtakatifu ni mshauri.
Are you feeling you don't know the way?
Je, unahisi haujui njia?
The Holy Spirit is the teacher.
Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Are you feeling you don't know what to do?
Je, unahisi haujui cha kufanya?
The Holy Spirit is the instructor.
Roho Mtakatifu ni mwelekezi.
Are you feeling you are alone?
Je, unahisi upweke?
The Holy Spirit is the helper.
Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Let us desire this afternoon
Wacha tutamani mchana huu
to invite the Holy Spirit
kumkaribisha Roho Mtakatifu
back in his place.
katika nafasi yake.
Let us invite the Holy Spirit.
Wacha tumkaribishe Roho Mtakatifu.
You are looking for men to comfort you.
Unawatafuta watu wa kufariji katika ulimwengu huu?
In this world, there is no one to comfort you.
Basi hakuna wa kukufariji.
You are looking for people to instruct you.
Unatafuta mtu wa kukuelekeza katika ulimwengu huu, watakupeleka katika mwelekeo usiofaa,
In this world, they will take you in the wrong direction. But you can never go wrong with the Holy Spirit.
lakini huwezi kukosea na Roho Mtakatifu.
He will guide you. He will help you.
Atakuongoza, atakusaidia, atakukumbusha
He will remind you even the things that you have already forgotten.
hata vitu ambavyo umeshasahau.
I have told us the Holy Spirit does not force himself in us.
Nimewaambieni, Roho Mtakatifu hajilazimishi kwetu,
It is you to invite him.
ni wewe umkaribishe.
David said, come search my heart.
Daudi akasema, njoo chunguza moyo wangu,
If there is anything that is not right,
kama kunacho kitu ambacho sio sawa,
come and search my heart.
njoo na uchunguze moyo wangu.
He said to God, do not cast me out of your presence.
Akamwambia Mungu, usiniondoe uweponi mwako, usiniondoe.
Do not cast me out. Would you look for space for yourself and just go down on your knees and you start welcoming him and you start telling him that any kind of sin, come out of your chair and look for space where you will feel free, that nobody is listening to you, so that you can empty yourself to God.
Je, unaweza kujitafutia nafasi na upige tu magoti na uanze kumkaribisha na uanze kumwambia ya kwamba aina yoyote ya dhambi, toka kwa kiti chako na ujitafutie nafasi mahali ambapo utahisi uhuru ya kwamba hakuna hata anakusikiza, ili ujimwage.
This house is big.
Aha, hii nyumba ni kubwa, ni nyumba ya baba yako.
It is the house of your father. There is no place that you are not told, you are told not to go.
Hakuna mahali ambapo umeambiwa usiende.
You need to go to him.
Unahitaji kumwendea na umwambie mchana huu, Roho Mtakatifu, chunguza moyo wangu.
and tell him this day, Holy Spirit, search my heart. Is there any place?
Je, kuna mahali?
Is there anything that has taken your place, that has taken over?
Je, kuna kitu ambacho kimechukua nafasi yako, ambacho kimechukua?
Is there any kind of sin that has driven you out?
Je, kuna aina yote ya dhambi ambayo imekuondoa, ambayo imekuondoa?
That has driven you out? Is there any kind of sin that has driven you out?
Je, kuna kitu aina ya dhambi ambayo imekutoa, kutoa katika moyo wangu?
Out of my heart? Is there anything that has taken your space?
Je, kuna kitu chochote ambacho kimechukua nafasi yako?
Start to repent.
Anza kutubu, anza kutubu, anza kutubu.
Start to repent. Start to repent. Open up your heart and start to repent.
Fungua moyo wako na uanze kutubu.
Open up your heart and cry to God.
Fungua moyo wako na umlilie Bwana.
Open up your heart and cry to God.
Fungua moyo wako na umlilie Bwana.
You have tried friends.
Umejaribu marafiki, umejaribu marafiki, umejaribu wanafamilia, umejaribu biashara, umejaribu hata mahusiano, hakuna kitu kinafanya kazi.
You have tried friends. You have tried family members. You have tried businesses. You have tried relationships. Nothing is working. Now surrender.
Sasa jisalimishe, sasa salimisha, sasa jisalimishe, sasa jisalimishe, sasa jisalimishe, sasa jisalimishe, sasa jisalimishe, sasa jisalimishe, sasa jisalimishe.
Now surrender. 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 Let him take over.
Wacha achukue nafasi yake, wacha atawale, wacha atawale, wacha akutongoze, wacha akusaidie, wacha akusaidie, wacha akusaidie, wacha akufariji, wacha akufariji, wacha akushauri, wacha akufunze.
Let him take over. Let him take over. Let him guide you. Let him help you. Let him guide you. Let him help you. Let him comfort you. Let him comfort you. Let him counsel you. Let him teach you. Somebody surrender.
Mtu asalimishe, mtu ajisalimishe, mtu ujisalimishe
Somebody surrender. Somebody surrender. And cry unto the Lord.
na umlilie Bwana.
We are living like orphans because we left him.
Tunaishi kama mayatima kwa sababu tulimwacha.
We are living like orphans.
Tunaishi kama yatima.
Every kind of storm that is coming in our lives, we are not able to stand.
Kila aina ya dhoruba ambayo inakuja maishani mwetu, hatuwezi kusimama, tunatoroka kama ulimwengu, tunaondokea kama ulimwengu,
We are running away like the world. We are quitting like the world. We are giving up like the world.
kama ulimwengu.
Somebody surrender and invite the Holy Spirit.
Mtu ajisalimishe na umkaribishe Roho Mtakatifu, karibishe Roho Mtakatifu, jisalimishe, wacha atakase, wacha atakase, wacha atoe, wacha avue kila kitu ambacho sio cha kiungu.
Invite the Holy Spirit. Surrender. Let him cleanse. Let him cleanse. Let him strive off. Let him stripe off everything that is not godly. You are not called to be a slave.
Haujaitwa uwe mtumwa,
You are not called to be a slave.
haujaitwa uwe mtumwa,
A slave of anger.
mtumwa wa hasira,
A slave of unforgiveness.
mtumwa wa kutosamehe, mtumwa wa usherati, mtumwa wa chuki.
A slave of immorality. A slave of hatred. You are not called to be a slave.
Haujaitwa uwe mtumwa, mtumwa wa uoga, mtumwa wa uoga, mtumwa wa uoga.
A slave of fear. A slave of fear. A slave of fear. He has not given us a spirit of fear.
Hajatupa roho wa woga, ametupa roho wa ujasiri, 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 roho wa ujasiri.
He has given unto us the spirit of boldness. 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 He is our guide.
Yeye ni mwongozo wetu, ndiyo msaada wetu, yeye ni mwelekezi.
He is our helper. He is our instructor. He is our comforter.
Yu hai.
Oh yes.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai.
Ooh. Oh yes, the advocate.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai.
Oh yes.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai.
He is the advocate.
Yeye ni mtetezi.
He takes all your brokenness.
Anachukua kuvunjika kwako kwote.
He takes all your cries.
Anachukua vilio vyako.
Because he is the advocate.
Kwa sababu yeye ni mtetezi.
He takes them to the Father.
Anavipeleka kwa Baba.
Search my heart.
Chunguza moyo wangu.
Search my heart.
Chunguza moyo wangu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Search my heart.
Chunguza moyo wangu.
You feel broken.
Unahisi kuvunjika moyo.
He is here.
Yuko hapa.
You don't have a comforter.
Hauna mfariji.
He is here.
Yuko hapa.
You don't know what to do.
Haujui la kufanya.
He is here.
Yuko hapa.
The teacher is here.
Aha, mwalimu yuko hapa.
The counselor is here.
Mshauri yuko hapa.
The instructor is here.
Mwelekezi yuko hapa.
Oh yes, he is here.
Yes, yuko hapa.
Yes, he is here.
Ndio, yuko hapa.
The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
He is here.
Yuko hapa.
The comforter.
Mshauri.
The helper.
Msaidizi.
You only need one thing.
Unahitaji tu kitu kimoja.
To invite him.
Kumkaribisha.
To invite him.
Kumkaribisha.
To invite him.
Kumkaribisha.
To invite him.
Kumkaribisha.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Oh, the Holy Spirit. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea sifa
Roho wa Bwana,
Roho wa pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
wewe waponya.
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Oh, wewe wainua.
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Wewe ni mwema.
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Out of the presence of the Lord, out of the Holy Spirit, people become naked.
Nje ya uwepo wa Bwana, nje ya Roho Mtakatifu, watu wanafanyika uchi.
God is asking Adam,
Mungu anamuuliza Adamu
after Adam has gone out of the presence of God,
baada ya Adamu kutoka katika uwepo wa Mungu, Adamu uko wapi?
Adam, where are you? And God is asking us this day, where are you?
Na Mungu anatuuliza leo, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
I cannot find you in the place I left you.
Siwezi kukupata katika nafasi niliyokuacha.
I cannot find you in the place where I put you.
Siwezi kukupata katika nafasi nilikuweka.
I cannot find you in the place where we used to meet.
Siwezi kukupata katika mahali tulikuwa tumezoea kukutana.
Adam, where are you?
Adamu uko wapi?
Outside the presence of God,
Nje ya uwepo wa Bwana
there is nakedness.
kuna utupu,
There is nakedness.
kuna kuwa uchi.
Outside the presence of God,
Nje ya uwepo wa Bwana
there is death.
kuna kifo.
Oh, Sharabahanda. Holy Spirit.
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu,
Fill us once more again.
tujaze mara tena.
Fill me, oh Lord.
Fill me, oh God. Fill me, oh God. Fill me, Lord. Fill me once more. Fill me, oh God. Fill me, oh God. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna Oh, you provide the Spirit, and I will open up inside. Oh, you provide the fire. Hallelujah. I provide the sacrifice. Oh, you provide the Spirit. I will open up inside. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up
Woo!
till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over.
Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up, God. Fill me up, God. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up, Lord, I pray. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up. Fill me up. Over. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up, God.
We invite you, Holy Spirit,
Fill me up, God. Fill me up, God.
come and fill us once more.
Fill me up, God.
Come now, come now, come now, Holy Spirit, and fill us once more.
Fill me up. Fill me up till I overflow.
We are inviting you afresh.
I wanna run over. I wanna run over. Fill me up, Holy Ghost, till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. Hey, I wanna run over. Oh, fill me up.
He is here.
Fill me up.
He is here.
Fill me up. Fill me up.
He is here.
Fill me up.
He is taking over.
Shala. Yalagadaya.
He is taking over.
Eragadabana.
Healing our wounds, removing every shame, dealing with our brokenness.
Eramashanda bayanda. Remazaya. Telekalagadoza. Yakayana banana.
He is here.
Oh, shalabalabayanda. Ya.
Ooh. He is here,
Shalelelelebosa.
dealing with our brokenness.
Yaramasaya.
He is here,
Yuko hapa
healing somebody.
akimponya mtu.
He is here, healing some wounds.
Yuko hapa akiponya vidonda.
He is here, healing someone.
Yuko hapa akimponya mtu.
He is here, removing every shame.
Yuko hapa akiondoa kila aibu.
He is here, removing the cries.
Yuko hapa akiondoa vilio.
He is here, comforting somebody.
Yuko hapa akimfariji mtu.
He is here.
Yuko hapa.
He is here.
Yuko hapa.
He is here.
Yuko hapa.
He is
Yuko
is here.
Yuko hapa.
He is healing every wound. He is removing every shame.
Anaponya, toa kila aibu.
He is healing you once more.
Anakuponya mara tena. Shayaragadabaya.
Ooh. He is giving somebody instructions.
Anampa mtu maelekezo.
He is reminding somebody something.
Anamkumbusha mtu jambo.
He is guiding somebody now.
Anamuongoza mtu sasa.
He is comforting the brokenhearted.
Anafariji moyo uliovunjika.
He is comforting the brokenhearted.
Anafariji moyo uliovunjika.
He is feeding somebody right now.
Anamponya mtu sasa.
He is renewing somebody's life.
Oh, anafanya upya maisha ya mtu.
He is transforming somebody's life.
Anabadilisha maisha ya mtu.
He is guiding somebody's life.
Anaongoza maisha ya mtu.
Oh yes, he is here.
Ndiyo, yuko hapa.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
He is in this house.
Yupo nyumbani humu.
Oh, he is consuming somebody's life.
Anaponya, anateketeza maisha ya mtu.
Yes, healing somebody's life.
Akiyaponya maisha ya mtu.
He is striping somebody's life.
Anavua maisha.
He is healing somebody's life.
Anayaponya maisha ya mtu.
Let him take over.
Wacha achukue nafasi.
Let him take over.
Wacha atawale.
Let him take over.
Wacha atawale.
In your worship.
Katika maabudu yako.
In your prayers.
Katika maombi yako.
In your praises.
Katika sifa.
In your prayers.
Katika maombi.
Let him take over.
Wacha atawale.
In your business.
Katika biashara yako.
In your marriage.
Katika ndoa.
Let him take over.
Wacha atawale.
Oosh. He's comforting someone.
Anamfariji mtu.
He is removing shame.
Anaondoa aibu.
He's changing somebody's cloth.
Anambadilishia mtu vazi.
The cloth of shame.
Vazi la aibu.
The cloth of tears.
Vazi la machozi.
He is here.
Yuko hapa.
He's guiding somebody's life.
Anayalinda maisha ya mtu.
He's instructing somebody's life.